Karibu tena katika chaneli yetu ya Daktari Kiganjani kupata elimu ya afya kwa ujumla. Kama kawaida, Anatoria Gabriel, niko na Daktari Ayubu Msalilwa kutoka shirika la AGPAHI ambalo linafanya kazi hapa nchini Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Leo tunaangalia umuhimu wa vijana kupima afya zao kabla ya kuanzisha mahusiano ama kuingia kwenye ndoa. Lakini kwanza nikufahamishe, mnamo Novemba mwaka 2018 kule nchini Kenya, mwanadada Joyce Waithera pamoja na Paul Waithaka walishindwa kukamilisha malengo yao ya kufunga ndoa kwa kile kilichodaiwa na mchungaji Jesse Karanja kwamba hawakupeleka majibu ya vipimo vya virusi vya ukimwi ambavyo aliwaagiza wapime na kisha kupeleka kwake. Na moja kati ya madhara walioyapata wapenzi hawa ni kupoteza mamilioni ya fedha ambayo waliyatumia kufanya maandalizi ya harusi yao. Sasa kwa madhara mengi ya kiafya ambayo wewe kijana unaitazamia kuanzisha mahusiano ama kuingia kwenye ndoa unaweza ukayapata pale tu ambapo utafanya hivyo bila kupima afya yako kwa ujumla. Wataalamu wa afya wanashauri kwamba ni muhimu kwa vijana kupima afya zao kabla ya kuanzisha mahusiano. Tunaye Daktari Ayubu Msalilwa kutoka shirika la AGPAHI ambaye anatufahamisha hasa tunapozungumzia umuhimu wa vijana kupima afya zao kabla ya kuanzisha mahusiano ama kuingia kwenye ndoa.
Nianze kwa kusema kwamba changamoto nyingi yale magonjwa ambayo yanatumia muda mrefu kuyatibu, na magonjwa mengine ambayo ni sugu ni kwamba huwa yanaweza kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Na magonjwa haya sugu yakitokea, kuna mengine ambayo yanatibika, yana dawa, na kuna mengine ambayo hayana dawa kabisa. Mfano wake ni tunaongelea hapa magonjwa ya kwanza kama kisukari, kuna ugonjwa wa pili kama virusi vya ini, ugonjwa wa tatu kisonono, kuna kaswende, HIV inaingia hapa kama ugonjwa sugu, alafu pia kuna kifafa. Sasa magonjwa haya sugu ni vizuri yakapimwa kwa sababu kuna mengine hapa yanaweza yakaambukiza kutoka mtu mmoja kwenda mwingine kwa njia ya kujamiana, mfano HIV pamoja na syphilis. Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo yanarithiwa, kwa mfano kama kifafa. Ugonjwa huu ni ugonjwa sugu na unarithiwa. Magonjwa mengine yanaweza kuambukizwa kupitia vimiminika vya mwili, mfano ugonjwa wa virusi vya ini na kadhalika. Lakini pia kundi la mwisho la magonjwa sugu hapa ambayo yanatakiwa pia yaweze kupimwa ni pamoja na saratani. Tunapima saratani kwa sababu kuna saratani ambazo zinaweza kubebwa. Kuna makundi ya saratani ambayo yanaweza yakamwathiri mtu kwa kurithi, mfano saratani ya titi, kuna saratani nyingine za utumbo na saratani nyingine za mfumo wa uzazi zikiambatana na saratani ya mlango wa shingo ya kizazi. Hizi zote zinaweza kurithiwa, na changamoto ya kupata saratani hizi inaongezeka mara mbili iwapo mmoja wa ndugu wa mwanamke alishapata saratani hizi.
Na kundi la pili muhimu la vipimo ni lipi, daktari?
Kundi la pili ambalo wanatakiwa vijana hawa ambao wanataka kuingia kwenye mapenzi au wanataka kuingia kwenye mahusiano waweze kupima ni pamoja na vipimo vya damu, kupima grupu la damu pamoja na kitu kinaitwa rhesus factor. Nikisema rhesus factor namaanisha kwamba kuna ringi au mzunguko ambao huwa unakuwa kwenye seli nyekundu za damu, na huo mzunguko ukiwepo una maana yake kitaalamu na usipokuwepo una maana yake kitaalamu. Mtu anaposema kwamba nina damu grupu A positive au nina damu grupu B positive, anamaanisha kwamba damu yake ni grupu A lakini pia ina ringi. Sasa umuhimu mkubwa wa hapa kupima blood group ni kwa sababu kubwa moja. Sababu hiyo ni kwamba wanawake ambao hawana ringi kwenye grupu lao la damu, yani kwa mfano kama na A negative au B negative au O negative, hawa wanawake miili yao huwa inakuwa tofauti na huwa inaichukulia tofauti vitu vingine ambavyo vinaingia kwenye miili yao ambavyo vimetoka kwa grupu ambalo ni positive. Ichukulie mfano mwanamke ambaye ana grupu A negative ameolewa na mwanaume ambaye ana grupu B positive. Watu hawa wawili watapata mimba ya kwanza, lakini mwili wa mwanamke utaichukulia ile mimba kama adui, hivyo utaanza kutengeneza kinga dhidi ya yule adui ambaye ameingia ndani. Kuna wengine wanapata matatizo mpaka mtoto anapotaka kuzaliwa, anaweza akazaliwa akiwa ameumwa sana, baada ya mwili kuwa umemshambulia, mwili wa mwanamke umemshambulia sana, yule mtoto akazaliwa akiwa ameumwa na amedhoofu sana. Au kuna wengine watoto wanafariki kabisa, lakini kuna wachache Mtoto anaweza akazaliwa salama, mtoto wa kwanza, lakini baada ya hapo mwili unatengeneza kinga dhidi ya zile manii au mbegu za kiume za yule mwanaume, ambapo hata ikitokea hawa wapenzi hawa wakajamiana na kutaka kutafuta mtoto, hawatopata mtoto tena, kwa sababu mwili wa mwanamke utakuwa kila mimba ikitaka kuingia utakuwa unaidhuru na kuchukulia kwamba ni adui na kuweza kuitupa nje. Hivyo wazazi hao wanaweza kuishia kupata mtoto mmoja tu au wasipate kabisa kama hawatakuwa wameambiwa. Lakini kitu kizuri ni kwamba kama wakija kupima mapema tukaijua hali hiyo, basi yule mwanamke akiwa ameshapata mimba kuanzia ile trimester ya pili au wiki 28 za ujauzito ataanza kuchoma sindano. Hizo sindano atakazozichoma zitakuwa zinamsaidia mwili wake kuweza kupunguza kutambua ya kwamba ile mimba aliyoibeba ni adui, na kwa kufanya hivyo atachoma sindano tena nyingine akiwa kwenye wiki za mwisho mwishoni, wiki ya 36, baadaye masaa 72 baada ya kujifungua, kumsababishia kwamba huyu mama mwili wake utakuwa salama tena akija kutaka kupata mtoto mwingine.
Na kundi la tatu hapa tunatazama magonjwa gani?
Kipimo cha tatu ni kupima magonjwa yanayoambukiza kwa mfumo wa kujamiana au tunaita magonjwa ya zinaa. Hapa nitaongelea magonjwa ya zinaa kama kiswende, kasonono, pangusa, chlamydia, nitaongelea magonjwa sundosundo, alafu pia kuna na HIV. Magonjwa haya yote yanaenezwa kwa mfumo wa kujamiana na yakiingia ndani yanaweza kusababisha madhara mengine makubwa au madogo. Kuna madhara mengine yanaweza kutokea, kwa mfano ikasababisha kapo hawa wakashindwa kuja kupata watoto kabisa baadaye. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba magonjwa mengine ya zinaa ambayo kwa mfano virusi vya sundosundo. Virusi vya sundosundo hivi vikiingia mwilini kwa mwanamke huwa vinaweza kusababisha saratani kwenye upande wa kizazi, na pia virusi hivyo hivyo pia vinaweza vikasababisha saratani ya koo kwa wanaume na saratani ya uume pia kwa wanaume. Kwa hivyo ni vizuri sana watu hawa au couples hawa wakapima uwezekano wa kuwa na magonjwa haya kabla hawajaoana, ili kusudi kuweza kujitambua na kuweza kuepuka na kutengeneza plani ya baadaye.
Kundi la nne ni lipi?
Tunapima vipimo vya uzazi au kuangalia uwezekano wa kupata watoto, fertility tests. Kwa mfano mwanamke anaweza akawa hana kizazi kabisa, hivyo mkimpima mapema mnaweza mkajua kwamba mwanamke huyo hana kizazi kabisa na kuweza kuwasaidia vijana hawa wakawa wanajua ni nini wafanye na kujiandaa hapo mbele.
Na kundi la tano ni lipi?
Kundi la tano ni vipimo vya vinasaba au tunaita genotypic tests. Vipimo hivi vya vinasaba vyenyewe ni muhimu sana kuweza kuvipima kwa sababu vinaathiri sana uwezekano wa kutengeneza magonjwa ya kurithi. Inamaanisha kwamba tunaweza kuwa tunayaona kwa nje na kuna mengine yasionekane yakawa yamejificha kwa ndani. Kwa hivyo mtu mmoja anapokuwa ana magonjwa ya kurithi kwa ndani, anaweza akajikuta kwamba amepata mpenzi ambaye pia naye amebeba vile vinasaba vya magonjwa ya kurithi, alafu wote pamoja wakikutana wakatengeneza mtoto ambaye atakuwa na ugonjwa kamili. Na hapa nitaongelea mfano wa magonjwa ambayo ni yanaonekana sana. Kuna ugonjwa unaitwa sickle cell kwa kitaalamu au kwa Kiswahili tunaita selimundu. Ugonjwa huu unaathiri sana watoto, na mtu yote ambaye ana ugonjwa huu huwa wanakuwa wanapata maumivu makali aidha kwenye miguu au kwenye mikono. Wanaweza wakapungukiwa damu mara nyingi, wanaweza wakakuta ile bandama yao ikawa inakuwa kubwa, na wanaweza kupata matatizo mengine mengi sana ya kiafya. Unaweza ukatokea hapa. Lakini pia kuna magonjwa ya kurithi kama vile wengine wanaita utahila, neno silipendi sana. Kuna watu wanaweza wakarithi vinasaba ambavyo ni vichache wakati wa kuzaliwa vikapita kutoka kwa baba, mama na baba, na mtoto akazaliwa na vinasaba ambavyo vimepungua labda kutokana na umri, lakini pia inawezekana tu ni kwa sababu huyu mama alikuwa navyo ndani, kwa hiyo anaweza akavipitisha mtoto wake akazaliwa hivyo pia.
Lakini kundi la mwisho Dr. Ayubu ni lipi?
Kundi la mwisho nitaongelea kuhusiana na elimu ya afya ya akili au hali ya afya ya akili, mental health status. Sasa hii hapa ina changamoto kubwa sana na elimu iko kidogo sana kwenye jamii yetu. Mapungufu kwenye mfumo wa akili yanaweza pia yakawa yamesababishwa na magonjwa ya kurithi au vitu ambavyo vipo kwa mtu mmoja vikaenda kwa mwingine. Kuna magonjwa mengi ya akili ambayo haya kwa pamoja yakipimwa mapema tunaweza tukayajua na kuweza kuwasaidia watu hawa namna ya kujiandaa tu kwa mapema kwamba kuna ugonjwa wa akili upo kwenye Katokea kwenye mmoja wa watoto wetu, tujiandae vipi, tuweze kuplani vipi na tusave vipi pesa kwa ajili ya baadaye. Kuna magonjwa kama schizophrenia, alafu kuna magonjwa kama bipolar disorder ambapo mtu anakuwa ana namna mbili ya kuishi. Kuna muda anakuwa vizuri, mnamuelewa, lakini kuna muda fulani anabadilika kabisa, anaweza akawa haongei na mtu, anaweza akawa amenuna tu, anaweza akawa amechukia, lakini kuna muda pia anaweza akawa amefurahi kuliko kiasi, anaweza akafanya vitu vingine, akafanya vurugu, anaweza akaruka hata ukuta, akafanya nini. Kwa hiyo magonjwa ya akili kama hayo yanaitwa bipolar disorder na yanaweza yakaambukizwa kutoka mtu mwingine kwenda kwa mwingine. Lakini pia kuna magonjwa ambayo yanahusiana sana na ukuaji wa ile mfumo mzima wa mishipa ya fahamu au tunaita neurodevelopment disorders. Haya yanaweza pia yakarithiwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, na yanaweza yakamwathiri mtoto ambaye anaweza akaja akazaliwa akiwa labda hana kitu fulani au mfumo wake fulani haufanyi kazi na kadhalika. Lakini pia kitu kingine tuweze kusema tu ni kwamba kama watu hawa wakiweza kuja mapema wakapata vipimo hivi, wanaweza kuzuia au wakawa na uelewa.
Tumalize na ushauri, Dr. Ayubu, hasa unawashauri nini vijana ambao wanatarajia kuingia katika mahusiano kuhakikisha kwamba wanapima vipimo hivi ama kujua afya zao kwa ujumla kabla ya kuingia kwenye ndoa au kuanzisha mahusiano ili kuepuka madhara ambayo yanaweza kujitokeza hapo baadaye?
Wataalamu wa afya wapo au niseme tupo, tunajifunza vitu vingi sana vya kuhusu afya kila siku, na tumekuwa tukiendelea kufanya tafiti mbalimbali. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuzuia magonjwa fulani yasiweze kuwepo, kama yatakuwepo basi kuweza kuyacontrol, kuweza kuyatibu na kuweka katika utaratibu ambao unaweza ukawa na ugonjwa fulani lakini usiathiri mfumo wako wa utendaji kazi wa kila siku, ukaendelea kufanya kazi yako kama kawaida. Lakini pia kuna magonjwa mengine ambayo tunajua haya ni ya moja kwa moja, hayawezi kupona, hatuwezi kuyatibu, basi tunakupatia taarifa ili kusudi uweze kutambua huo ugonjwa wako, na ukishatambua ugonjwa wako ni rahisi sana kuweza kukabiliana na zile dalili zake na changamoto za huo ugonjwa, na ukaishi maisha marefu ambayo yanaweza yakawa hayana matatizo, tofauti na yule mtu ambaye hatambui. Kwa hivyo ni waase vijana, kama ambavyo tunapenda kutafuta vitu vingi kwenye mitandao na kuweza kutambua, tuziweke afya zetu kipaumbele. Afya ikiwa nzuri, utafanya kazi zako vizuri, utaishi vizuri, utapata watoto ambao wana afya na utaweza kutengeneza kipato, na mwisho wa siku utaweza kufikia malengo na kujenga taifa lako. Lakini kama afya yako itakuwa imetetereka, utakuwa ni mzigo kwa familia, utakuwa ni mzigo kwa jamii ambayo inakuzunguka, lakini pia inaweza ikaja kukusababishia pia wewe mwenyewe pia vitu vingine kama vilema vya moja kwa moja, unaweza ukaja kupata matatizo, na mwisho wa siku pia unaweza ukaja kujikuta kwamba umefariki au umekufa kutokana na shida ambazo ungeweza kuziepusha kama ungeweza kupima hapo mwanzoni na kuweza kujiandaa.
Daktari Kiganjani ndio sehemu pekee ya kupata elimu ya afya kwa saa 24. Tunapatikana kwa YouTube chaneli yetu na Instagram account kwa jina moja la Daktari Kiganjani. Subscribe kupata updates na elimu ya afya kwa ujumla kwa saa 24.